Wezi imagine Kenya nimeona. Ona huyu. Uko na akili mzuri wewe? Mbona unaingia room yangu ni kama ni choo? Ih, unakuanga na akili mzuri wewe? Unanga adabu. Unaingia ingia aje ni kama hii room ni yako? Mbona unaingia kwa room yangu ni kama ni choo? Hata una adabu. Unadhani hii room ni yako ndio uingie venye unataka? Alafu unaingia bila hata kubisha. Unatumianga akili, uko na akili hata kwa hiyo kichwa yako ama ni ya decoration tu? Ngoja hapo before uende. Nataka unisikilize na unisikize vizuri wewe. Next time ukikuja kwa bedroom yangu knock kwanza, na nisipo respond usiingie, rudi kwenye umetoka. Nonsense. Umenisikia? Next time ingia kwa room yangu bila kubisha ama bila ruhusa yangu, utajua ujui. Unadhani mimi ni mama yako? Mimi nitakubomoa. Nani unabomoa na kwa nini? Ye? Nakuuliza Keti, kwa nini unapigia mtoto kelele? Hai mam, huyu si mtoto. Huyu ni mtoto anapenda kusumbua kila mtu kwa hii nyumba.
Uongo mam, mimi nimeingia kwa room yake akaanza kunitusi na kuniambia hii si room yangu ni yake.
Na maana Maketi, nani alikwambia hii room ni yako ndio utusi mwenzako? Ye? Kuna pesa ulitoa ya kununua chaba huku? Ama kuna room ulijenga huku? Ye? Ni wewe nauliza Keti. Hapana. Na kwa nini unafukuza dada yako mdogo? Keti, nilikwambia wewe ndio mkubwa, wewe ndio first born na unafaa kuwa umemashua lapa akili kualiko. Wewe ndio unafaa una control hawa wadogo wako. Tunaelewana? Lakini mami, hiyo si fair. Kila mtu anafaa kuwa na privacy yake. Privacy utakuwa nayo siku yenye utahama huku ujenge kwako ukaishi huko. Kama uko kwa hii nyumba yangu, mnashare kila kitu. Hakuna rumu ya mtu kwa hii nyumba. Kila kitu ni yangu na baba yenu. Nyinyi tumewasaidia mkae hapa kidogo, mtaenda. Kwa hivyo mnisikize, kila kitu kwa hii nyumba ni yetu sisi wote, mnachea muishi kama madugu na madada. Eh? Na nimeenda nisikie hii ujinga imejirudia tena. Mmenisikia? Eh.
Mama anapenda kunionea sana, kila saa lazima atetee Clara akwende na huko. Mi hata siniletee hizo mastress zao, na nitahama huku.